Rino Boy yuko hapa na yupo na track yake mpya kabisa, so mpango mzima baki hapo hapo kuhakikisha kama mambo yanaenda vizuri kabisa kama ambavyo inatakiwa, au sio? Rino Boy ni aje?
Kama kaa.
Harakati ni nini?
Harakati ni fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Karibu sana mzangu. Mara mwisho kuja hapo ilikuwa lini?
Asante sana. Naweza nikasema ilikuwa 2021.
2021, mwaka jana.
Yeah.
Ilikuwa ni ngoma gani ile?
Nataka kufika mbali.
Nataka kufika mbali.
Ndio.
Baada hapo ukapotea, ukapotelea Morogoro kabisa huko, ukazamia huko mzangu.
Si unajua lazima utafute mambo ili yaweze kuwa mazuri zaidi.
Nini kilikupeleka Morogoro?
Ya ni harakati tu za muziki na harakati ndogo ndogo, ndo maana yani niko sehemu zote, siko Morogoro tu, niko sehemu zote.
Yeah.
Yeah.
Morogoro na Dodoma.
Ndio.
Harakati za muziki kwa huko Morogoro zinasemaje mwanangu?
Ziko poa kabisa yani.
Yeah.
Ya namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri, kikubwa tu ni kupambana, kuongeza juhudi, mambo yawe mazuri.
Yeah.
Yeah.
Umefanikiwa kwa kiasi gani Morogoro? Katika muziki wako umepenya kwa kiasi gani?
Ya naweza nikasema Morogoro ilini-inspire kwa muda mpaka nikapata kolabo ya jamaa wa Kenya. Ya ilikuwa sio kitoto, maana unajua mwenzangu yule anaongea Kiingereza mwanzo mwisho. Kwa hiyo mpaka umfundishe Kiswahili aelewe. Ya mpaka nikafanikiwa the way nimefanikiwa na kolabo ishakamilika, video nishafanya. Ya mpaka sasa hivi ipo YouTube. Kwa muda huu ninavyoongea iko YouTube.
Oh yeah.
Ya.
Ni ngoma ambayo ilitoka kama miezi 11 iliyopita nakumbuka.
Ya ya
Ile ngoma kwa upande wa audio, lakini video ndio imetoka hivi karibuni.
ndio.
Kwanza tuzungumzie kwenye kolabo. Nini ambacho ulikuwa unakihitaji kwenye kolabo?
Kwa sababu kwanza nilitaka changes ya shabiki, unaona, shabiki wa Kenya na shabiki wa TZ, unaona. Kwa sababu zoe ukifanya kolabo ni mnabadilishana mashabiki, unaona, mnabadilishana mashabiki, mashabiki wake kule wanakuwa kwangu na shabiki zangu huku wanakuwa wa kwake. Kwa hiyo tunatengeneza kitu kikubwa na undugu ambao unaendelea kuwepo muda wote. Maana mziki lazima upambane ili uweze kufikia malengo, unaona.
Yeah.
Kwa tuendelee kupambana. Kwa hiyo hapo akaishia hapo. Tukaanza kujenga urafiki mimi na nani? Mimi na yeye. Ngoma yangu ya pili nikaja kuachia Uswahilini, inaitwa ile singeli inaitwa Uswahilini.
Yeah.
Nikaachia na audio na video pia. Nilipoiachia audio ikaenda, nilipokuja kuachia video naye akacomment akasema, da, Mungu nimependa hiki kitu. Naona Bongo mnafanya hivi vitu vinazidi kuwa vizuri zaidi. Maela ni upendo ambao naye jamaa alinionyesha. Unaona, ni upendo ambao jamaa alifanyaje? Alinionyesha, sema mimi mwenyewe nataka tushirikiane. Wewe usitume hela kwa sababu ngoma ni ya kwako, ila usitume hela, mimi mwenyewe nitafanya juu chini kwa sababu ya support tuweze kufika sehemu ambayo inatakiwa.